Tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Tabora, ambao kikao chetu kilikuwa na mambo makuu mawili. Kwanza, tulifanya kikao cha kawaida cha kupokea kikao cha kawaida cha Chama cha Mapinduzi cha mwezi Juni mpaka mwezi Desemba. Pia tumefanya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Tabora ambao ilikuwa na madhumuni ya kupokea na kujadili ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2023. Yapo ambayo tumeyakubaliana kwa pamoja kama kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa kwamba ni maazimio katika yale ambayo tuliojadili. Kwanza, jambo la kwanza, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Tabora inampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowagusa Watanzania katika mkoa wetu. Katika kipindi cha mwaka 2022 mwaka 2023 tumepokea takribani fedha bilioni 640.67 ambazo pesa hizi zimetumika kufanya miradi mbalimbali ya serikali ikiwepo miundo mbinu za shule, barabara, lakini afya na katika sekta zingine ambazo zimefanyika. Lakini katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais pia ametupatia fedha takribani bilioni 558.3. Fedha hizi pia zimetumika, aidha zimepelekwa katika miundombinu mbalimbali ya barabara, lakini zimepelekwa katika vituo vya afya, lakini vimepelekwa katika zahanati zetu, lakini barabara. Kwa hiyo fedha nyingi sana kama mkoa wa Tabora tumezipokea, ambazo kimsingi Mheshimiwa Rais ametugusa, na hasa miradi mikubwa hii ambayo nimeizungumza imegusa moja kwa moja maisha ya watu aidha wa Tanzania wa mkoa wa Tabora. Lakini pili, kikao chetu kwa pamoja kimeazimia kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia maafa yaliyotokea katika mkoa wetu wa Manyara ambayo yaliyosababishwa na maporomoko ya udongo. Kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa kinampa pole sana Mheshimiwa Rais, yeye linamgusa zaidi. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, pia halmashauri kuu ya CCM sambamba na hilo imempongeza sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Dr. Batilda Salha Buriani kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya ya kusimamia miradi, utekelezaji wa ilani katika miradi mbalimbali ambayo imefanyika katika mkoa wetu. Halmashauri kuu kwa pamoja inampongeza sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kazi kubwa na nzuri hiyo ambayo ameendelea kuifanya katika mkoa wetu. Vile vile halmashauri kuu imeielekeza serikali ya mkoa wetu wa Tabora kuhakikisha inalipa fidia kwa wadai inalipa fidia kwa madai yote ya watu ambao kimsingi wanaidai serikali juu ya miradi mbalimbali ambayo imeendelea kutokea katika mkoa wetu. Kwa mfano TANESCO, maeneo mengi ya wananchi kumekuwepo na malalamiko, miradi hiyo imepita katika maeneo yao na wanadai fidia. Hivyo halmashauri kuu imemwelekeza mkuu wa mkoa pamoja na sekta ya TANESCO na wale ambao waliopitisha bomba la maji kwenda Kaliwa, Urambo, Sikonge kuhakikisha wanalipa fidia kwa wananchi hawa mara moja. Lakini halmashauri kuu ya CCM mkoa pia imekuja na azimio jingine kuwataka injinia wa TARURA kote mkoani Tabora kupitia wilaya zake zote 7 kuhakikisha wakati wanakwenda kufanya ukarabati wa miradi aidha barabara katika maeneo yetu ya mkoa wa Tabora wawashirikishe waheshimiwa madiwani ili waweze kuwaelekeza wapi ambako kunapitika au wapi ambako kuna changamoto, ili sehemu zenye changamoto ndiko ambako wazifocus zaidi na hatimaye barabara zetu katika mkoa wetu ziweze kupitika. Tunatambua kwamba mwaka huu tumepata neema ya mvua, kwa sababu mvua ni neema. Licha ya kuwa mvua ya mwaka huu kila jambo lenye faida halikosi hasara yake. Kwa hiyo tunaiona changamoto ya mvua nyingi imekuja katika miundombinu. Miundombinu mingi kwa kweli imeharibika kwa sababu hii ya mvua nyingi. Pia serikali, halmashauri kuu ya mkoa inaielekeza serikali kupitia wataalamu wa TASAFU pamoja na Chama cha Mapinduzi katika maeneo yote kutoa semina juu ya namna ambavyo walengwa wa TASAFU wanavyopatikana katika maeneo yetu. Pamekuwa na changamoto na kero kubwa kwamba wapo baadhi ya watu wanahisi wanastahiki, lakini wengine wanahisi wameingizwa lakini hawastahiki.
Kwa kweli katika maeneo yetu imekuwa ni kero na changamoto kubwa. Kwa hiyo halmashauri kuu imemwelekeza mkuu wa mkoa pamoja na watumishi katika idara hii ya TASAF kuhakikisha wanaenda kuwapa semina ili hawa wanufaika watambue kwamba ni watu wapi ambao wanaostahiki kuingia katika mpango na watu wapi ambao hawastahiki kuingia katika mpango. Lakini lipo jambo ambalo limejitokeza kwamba imetokea kwamba watu wanakwenda kuchukua fedha zao za TASAF, lakini wakifika katika maeneo yale, aidha siku hiyo wakati maafisa wanakwenda kugawa fedha za TASAF, watu wanakuwa hawapo. Sasa zile fedha zimekuwa zikirejeshwa. Tumepata kama chama ufafanuzi wa kutosha juu ya namna gani ambavyo hizi fedha zinapaswa kufanyika, kwamba baada ya zoezi la kugawa zile fedha huwa zinarudishwa makao makuu. Hivyo mnufaika akihitaji kuzipata fedha hizo, zipo process ambazo anatakiwa azifanye ili zile fedha azipate, aidha zimrejee kwenye dirisha linalofuata. Kwa hiyo halmashauri kuu imeielekeza serikali kuhakikisha hawa maafisa wa TASAF wanawasogelea walengwa aidha wanufaika, ili kuhakikisha kwamba wanatatua na wale wanufaika wanakuwa wanajua kwamba procedures ziko katika namna ipi ili kuondoa hayo malalamiko. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi katika mkoa wetu tumejikita katika kilimo cha tumbaku. Lakini Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine katika mbolea aidha pembejeo za tumbaku nazo zimeingia kwenye ruzuku msimu huu. Lakini bado wakulima wetu wa tumbaku hawatambui. Halmashauri kuu ya mkoa imeadhimia kwa pamoja kuielekeza serikali watoke huko waliko kupitia mrajisi wa ushirika pamoja na afisa tawala msaidizi anayehusika na kilimo na mifugo, wapite kwenye vyama vya msingi ili kuwahabarisha wakulima ni kwa namna gani au kwa vipi watakwenda kunufaika na wao katika kupata ruzuku ya mbolea hasa zinazojikita katika zao la tumbaku. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, mwisho kabisa halmashauri kuu imekuja na azimio la kuwa inampongeza sana, aidha inawapongeza watumishi wote kwa ujumla wa mkoa wetu wa Tabora kwa kazi nzuri wanazozifanya katika mkoa wetu. Kwa kweli nami nichukue fursa hii kuwapongeza watumishi wote wanaopatikana katika mkoa wetu kwa namna ambavyo wameendelea kutekeleza miradi yao, kwa namna ambavyo wameendelea kutekeleza wajibu wao. Kwa kweli mambo yako vizuri, mkoa wetu umetulia, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaridhika kwa kiwango kikubwa kwa namna ambavyo wananchi wetu wa mkoa wa Tabora wanavyohudumiwa na watumishi wa mkoa wetu wa Tabora.